Mwandishi, nashukuru. Mimi naitwa ndugu Furahini Andrea Mungure, ni mwenyekiti wa CCM wilaya ya Meru, mkoa wa Arusha. Tuliondoka kule wilayani jana Arumeru kuja Dodoma. Tumekuja kwa ajili ya shughuli ile ya kumsindikiza mwenzetu kwenda kuapishwa bungeni baada ya kushinda ule uchaguzi wa ubunge bila kupingwa. Tulikuja wajumbe wengi kidogo, sababu wajumbe walio wanampenda yule baba na mbunge yule ni wa kwao. Kwa hivyo walijisikia kuja kushiriki ile sherehe ndogo ya kuapishwa leo tarehe 22 mwezi wa 5 2019. Tulipotoka kule tulitoka muda wa saa 5 asubuhi kule Usa River, tukaja moja kwa moja Dodoma na tulifanikiwa kufika muda wa saa 11. Tulikuwa na mheshimiwa mbunge na wajumbe wake kwenye gari, na sisi tulikuwa na gari letu la chama lilokuwa limebeba kamati ya siasa ya CCM wilaya ya Meru. Vile vile mheshimiwa askofu au kwa jina maarufu Mheshimiwa Thomas Mollel almaarufu Askofu, ambaye aliwahi kuwa diwani mstaafu kata ya Mbuguni kwa kipindi kirefu, ambaye kwa sasa hivi ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya yetu ya Meru. Nao walitufuata, hivyo tuliongozana katika ule msafara wa kuja Dodoma. Hivi sasa ninazungumza nikiwa Dodoma, mtaa wa Nyerere. Kwa kweli lilitokea tukio gumu lenye maumivu makubwa sana, kwa sababu tulikaa kikao asubuhi na Mheshimiwa Thomas Mollel kwa maana ya askofu, tukafanya mazungumzo ofisini kabla hatujaanza safari. Kwa hivyo namkumbuka kwamba tulishiriki vizuri sana mazungumzo pale ofisi ya wilaya, tunakwendaje Dodoma, vipi mazingira yatakuwaje na watu wetu, kwa sababu tulikuwa tumefuatana na watu zaidi ya 150. Kwa hivyo tulipofika Dodoma, wao walifika muda wa saa 2 usiku, lakini sisi tulifika hiyo saa 11. Tulipofika Dodoma, kwa bahati nzuri tuna mwenyeji aliyetusaidia sana kututafutia vyumba vya kulala, kwa sababu kulikuwa na hali ngumu sana ya kupata vyumba jana. Bahati nzuri askofu naye akawa amenipigia, ananiuliza, mwenyekiti, nyie mmefika wapi? Tukamwambia sisi tuko mjini Dodoma. Vyumba viko wapi? Tukamweleza hali halisi kwamba hali ya vyumba ilikuwa ngumu sana sana. Tulianza kutafuta vyumba saa 11 mpaka saa 2 ya usiku hatujapata vyumba. Basi nikamwambia kuna mwenyeji huku, akaniambia na mimi nilishampigia huyo mwenyeji ambaye amewatafutieni. Hivyo kama mmeshapata vyumba, naomba na mimi mnitayarishie vyumba, tuko watu wanne, yeye na mke wake na dereva wake pamoja na katibu mwenezi kata ya Mbuguni. Kwa bahati nzuri tukatoka tukaenda kula chakula Safari Hoteli. Tukiwa kule, askofu akanipigia tena akaniambia amepata chumba Simba Lodge. Kwa hivyo anakuja, wataingia muda mfupi. Baadaye aliniuliza mko wapi? Tukamweleza tuko Safari Lodge. Hivyo tunaendelea kula, tumeanza kula chakula. Akatuambia na sisi tutakuja hapo hapo kula. Baadaye kwa kweli walifika pale kwenye nyumba yao, lodge yao. Baada ya kufika walipaki mizigo yao na hatimaye walikuja wote wanne mpaka pale mahali tulipokuwa tunakula, tukaungana tukala chakula wote kwa pamoja. Tulikula chakula kuanzia saa 3:30 mpaka saa 4:30 tuliendelea na mazungumzo. Kwenye saa 5 tuliondoka kwenda kulala. Askofu na watu wake wakaondoka na gari yao, na sisi tukaondoka na gari yetu, na wenzetu wengine tuliokuwa nao pale nao wakaondoka. Kwa hivyo muda wa saa 5:30 tulifanikiwa kufika kwenye lodge zetu kwenda kulala. Mimi nilikuwa nimechoka sana sana, nilikuwa nimechoka mno. Kwa sababu nyumbani kwangu nako nilikuwa nimeamka usiku sana saa 10 ya usiku kwa ajili ya majukumu mengine. Hivyo nililala, lakini saa 6:30 niligongewa kwenye chumba changu na dereva wangu Akio pamoja na mjumbe wa kamati ya siasa, aliyekuwa katibu mwenezi awamu ya kwanza ndugu Enea Kitomari. Wakaniambia, mwenyekiti, Tumepigiwa simu, nikaambiwa Mheshimiwa Thomas Mollel almaarufu Askofu amefariki, hayupo tena. Nikawauliza nini kimemuondoa, wakaniambia ameanguka chumbani ghafla, na sasa wamemkimbiza hospitali ya Dodoma, hospitali kuu ya Dodoma, kwenda kuona kama hali ikoje. Lakini wamefika huko wameshadhibitishiwa na daktari kwamba yule mheshimiwa hayupo tena, amekwisha kata roho. Na mimi nilivaa nguo pale, tukaondoka wote kwa pamoja, tukafika Dodoma Hospital. Kwa kweli tulikuta amekwisha fariki. Bahati nzuri pale tulikutana watu wote mpaka na mheshimiwa mbunge. Baada ya kujadiliana kwa kirefu, tukiwa na watu wengi, tukiwa watu zaidi ya 10, na tuliona sasa ni vyema yule mheshimiwa ndugu zake wapate taarifa ili waje wakadhibitishe kifo hicho hospitali kule wakati wa kufanyiwa postmortem, ili kuondoa utata kutokana na kile kifo kilivyotokea ghafla. Hatimaye tulikubaliana tuwe na ujasiri, watu wote wawe na ujasiri wa kuvumilia, na hatimaye tujitahidi sana kuwa na furaha za kiasi na shangwe zile na shamra shamra, lakini tusinyong'onyee sana kwa sababu yale ni mapenzi ya Mungu, na tunaamini hata na sisi tuko katika safari moja ya kila mtu kwa wakati wake. Kwa hivyo tuliweza kukubaliana kwamba tutashiriki maandalizi yote ya kumsafirisha marehemu tutakapomaliza shughuli ya mheshimiwa mbunge ya kula kiapo. Kwa hivyo ndugu yangu, ndiyo hali halisi iliyojitokeza jana. Mheshimiwa Askofu au Thomas Mollel kwa sasa hayupo tena, ni marehemu, na tunasubiri mipango yote, tunaendelea na mipango ya maandalizi sasa, namna ya kumsafirisha, na tutawajulisha nini kinachoendelea kesho baada ya mheshimiwa mbunge kuapishwa kule bungeni. Na tunashukuru kwamba hadi ninapozungumza sasa hivi imedhibitika kwamba mheshimiwa mbunge kesho ataapishwa. Kwa kweli mimi niseme tu ni msiba mzito, mgumu, unaohitaji uvumilivu, unaohitaji hekima za Mungu na msaada wa Mungu, kwa sababu mheshimiwa askofu, napenda niseme na watu wote wasikie, alikuwa mjumbe wangu wa kamati ya siasa vipindi viwili, miaka mitano iliyokwisha, 2012 mpaka 2017, na tulichaguliwa tena 2017 tarehe 5 mwezi wa 10 kuendelea kuwa wajumbe wa kamati ya siasa. Ni mtu aliyekuwa na ushauri wa kisiasa, mzee alikuwa na hekima, ambaye kwenye kamati ya siasa Mheshimiwa Askofu ndiye alikuwa mzee mwenye umri wake wa pekee, lakini alitushauri. Mimi alinisaidia sana pale hali ilivyokuwa ngumu wakati wajumbe wakifanya mijadala mbalimbali. Niseme kwanza nitoe pole kwa wakazi wa wilaya ya Meru, kwa maana ya wilaya ile ya kichama, lakini jimbo lile la Arumeru Mashariki, kwamba tumempoteza kiongozi maarufu, kiongozi wa siku nyingi. Na historia ya Mheshimiwa Askofu inakumbukwa na watu wengi kwamba alishawahi kuwa, kama sitakosea, amewahi kuwa diwani wa kata ya Mbuguni kwa miaka zaidi ya 15. Shughuli zake za maendeleo alizozifanya kule ni nyingi. Alihusika kuleta, kuchukua umeme, kupambana na serikali, wakapeleka umeme wa nguvu sana maeneo mengi. Amefanya kazi nyingi, miradi ya maji. Mheshimiwa Askofu atakumbukwa kwa mambo mengi aliyoyafanya. Hivyo naomba wawe na uvumilivu, wawe na subira, tumuombe Mungu atusaidie.